Na tunafahamu kwamba Yanga wanashuka dimbani kwenye mchezo wa kwanza siku ya hapo kesho kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi. Sasa kwenye mchezo wa hapo kesho wanacheza dhidi ya Jamhuri. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi hiyo. Wapo wachezaji wengi sana ambao wanaonekana mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, ndio ambao wanakosekana. Kwa hiyo ni kutokana na aina ya wachezaji ambao kwa upande wa Yanga wameenda naye. Naweza nikasema kwamba wameenda nao kwa huko Zanzibar. Lakini pia kikubwa nikikumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa upande wa Djigui Diarra, huyu ni golikipa ambaye tunafahamu ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye mwenye uwezo, na mpaka sasa hivi tayari yeye yupo kwenye upande wa timu ya taifa ya Mali ambako ameitwa huko. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kwamba atakosekana kwa upande wa Djigui Diarra. Lakini pia Dickson Job naye atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho kutokana na majukumu kwenye upande wa timu ya taifa. Lakini pia kwa upande wa Yao Attohoula Kouassi, yeye amepewa mapumziko. Hii ni kutokana na taarifa ambayo imetoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya Jamhuri, kwa namna ambavyo Yanga wenyewe wamekwenda kuapproach mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia Joso Malisa Mutambala bado hajawa fiti kwa 100%. Hii ni kutokana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Yanga. Hivyo kwa upande wa Joso Malisa tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia taarifa ni kwamba atakosekana kuelekea kwenye mchezo siku ya hapo kesho. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto tunafahamu pia ni mmoja ya mchezaji ambaye ni muhimu nahodha, lakini yupo kwenye majukumu kwenye upande wa timu ya taifa. Lakini pia Ibrahim Bacca naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Jamhuri. Hii pia ni kutokana na kuwepo kule kwenye majukumu ya timu ya taifa. Mambo yako namna hiyo. Wakati huo pia Khalid Aucho, taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Yanga ni kwamba Khalid Aucho yeye pia ataendelea kukosekana, ni kutokana na mapumziko ambayo ameweza kupewa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mudathir Yahya. Mudathir Yahya tunafahamu pia yeye kwa upande wake yuko kwenye upande wa majukumu ya timu ya taifa. Lakini pia Max Nzengeli, taarifa ni kwamba naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Hii pia ni kutokana na kupewa mapumziko. Tunafahamu pia ni moja ya mchezaji ambaye ametoa msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini kuelekea kwenye mechi hiyo yeye atakosekana. Wakati huo Pacome Zouzoua naye pia hayupo ndani ya kikosi cha Yanga. Hii ni kutokana na vile ambavyo Yanga wanakwenda kuitazama na kuiapproach mechi yenyewe. Lakini wakati huo mshambuliaji Kennedy Musonda naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kennedy Musonda tunafahamu moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kweli kweli ndani ya kikosi hicho, hivyo naye pia atakosekana. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji wa Yanga ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia unaweza kutoa maoni yako, kukosekana kwa wachezaji hao, unadhani Yanga ile Yanga yenye utamu tunaweza tukaiona hapo kesho kutokana na aina ya wachezaji ambao wamesalia? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.